Lolote lile duniani ambalo linataka kupiga maendeleo haliwezi kupata maendeleo bila wananchi wake kwanza kukubali kwa hiari kulipa kodi mbalimbali. Kwa hiyo ni wasihi wafanyabiashara na wananchi kuhakikisha kwamba wanadai risiti kwa maana mlaji, lakini mfanya biashara anatoa risiti. Lakini vile vile wafanya biashara tuache kuuza bidhaa moja kwa bei mbili, kwa maana akija mteja unamwambia bana, wewe unataka risiti nitakupa bei ya juu, na wewe ambaye hutaki risiti nitakupa bei ya chini. Tuache mtindo huo, tutashusha maendeleo, tutaifanya Tanzania yetu iweze kukwama, itashindwa kupata hatua mbele zaidi. Lakini pamoja na hayo, sisi wote mashahidi kwamba katika kipindi hicho ambacho Watanzania wafanyabiashara ambao wamekuwa wana hiari ya kutoa na kulipa kodi, maendeleo mengi yameweza kupatikana kwenye sekta za miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, elimu, afya na mambo mbalimbali ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Sisi wote ni mashahidi. Sasa hivi Tanzania imekuwa ni nchi ya mfano kupitia ile reli ya SGR, lakini vile vile tumeona sasa hivi nchi yetu ina ndege zake nyingi. Yote ni masuala ya kodi. Lakini pamoja na hayo tujifunze, kwa sababu marais mbalimbali kama Rais Trump tumemsikia sasa hivi anaanza kupunguza misaada mbalimbali kwa nchi za Afrika. Maana yake nini? Hataki kodi ya Wamarekani ije kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Jibu pekee ni kwamba sisi wa Tanzania sisi sasa hivi tuamue, tujishike kibwebwe, tujifunge mkanda kwamba kodi na sisi tulipe wenyewe, tusitegemee tu misaada kutoka nchi mbalimbali duniani.
Tumetembelewa na watoa ushauri, wamekuja leo kutoka makao makuu, tuwashukuru Mungu. Wametupa ushauri wa kuhusu TRA, kuhusu kodi, kuhusu faida ya kodi. Wametuhamasisha kulipa kodi kwa wakati, kwenda kukadiriwa pindi itapofika muda wake. Ningependa zoezi hili liendelee mara kwa mara ili kutukumbusha, sio kila wakati wanakuja hivi tukiona TRA tunakimbia, lakini leo tumeona TRA tumefurahi, wametupa elimu kubwa, tumefurahi kikubwa. Wametupa feedback kodi yetu inapoenda, nini maana ya kodi, nini maana ya serikali kukusanya kodi. Kodi kumbe inaenda sehemu ambayo muhimu sana, ambayo inarudi kwa wananchi, ambayo inatusaidia kwenye elimu, kwenye barabara, miundombinu, hiyo standard gauge, vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kwa wafanyabiashara, mimi naomba kila mfanyabiashara asimame kwenye msimamo wake. Kutoa risiti ni inasaidia sana. Kwanza unatunza kumbukumbu, kwanza unakuwa na amani, unatoa kitu ambacho umeuza, na wanaokuja kununua, muwe na uzoefu wa kudai risiti. Unajua risiti ni haki yako. Unapotudai sisi wafanyabiashara risiti, tunazoea na sisi kutoa risiti kila wakati, lakini usipodai risiti mwananchi, na mimi mfanyabiashara nakuwa najisahau kutoa risiti. Lakini mkija dukani jitahidini mtoe risiti kwa muombe risiti, na sisi wafanyabiashara tutajitahidi tunatoa risiti.
Na washauri wafanyabiashara waliopo mkoa wa Lindi na wilaya zake watumie mifumo ya VFD, sababu VFD inarahisisha mfanyabiashara kutuma taarifa TRA, TRA anapata taarifa kwa wakati.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa issue ni ya makadirio ya kodi. Niliwauliza changamoto ya makadirio ya kodi kuhusu muda gani sahihi wa kwenda kukadiriwa kodi. Maana wengi tulikuwa tunaamini ile mpaka mwezi wa tatu ile karibia, lakini wenyewe wamesisitiza kwamba inapofika Januari tu unaweza ukaenda ukakutana na maafisa na kuweza kukadiriwa kodi. Kwa hiyo nashukuru elimu ambayo nimepata. Binafsi nilikuwa naelewa mpaka mwezi wa tatu, lakini kumbe hata Januari mwezi wa pili naweza nikaenda nikakadiriwa na mambo yakawa vizuri kabisa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inawakumbusha wauzaji kutoa risiti na wanunuzi kudai risiti. Kulipa kodi na kusaidia kodi kulipwa ni wajibu wa msingi wa kila raia. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
TRA.